Mkoa wa Tabora kwa sasa ni miongoni mwa mikoa nchini ambayo inaendelea kuja na kasi kubwa ya mapinduzi ya kimaendeleo, hususan katika sekta ya afya, elimu, umeme, miundombinu ya barabara pamoja na huduma ya maji safi na salama. Tukiwa tunauzungumza mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan tangu kuingia madarakani, yapo mengi yanasemwa kufanyika katika mkoa wa Tabora, ikiwa tu ni kusudi la serikali katika kuleta maendeleo ya ustawi kwa wananchi wake. Mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu madarakani, hebu tuitazame wilaya ya Nzega iliyopo mkoani Tabora. Imepokea fedha kiasi gani? Imefanya nini na nini mtazamo wa wananchi? Jina langu ni Ali Kasheshi. Mkuu wa wilaya ya Nzega, kamishna msaidizi wa polisi Adivela Bulimba amekutana na wadau wa maendeleo katika wilaya ya Nzega, ambapo amesema katika kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia, wilaya ya Nzega imepokea kiasi cha shilingi bilioni 24, ambapo katika mchanganuo wa matumizi ya fedha hizo ameeleza mbele ya wadau wa maendeleo kuwa fedha hizo zimemulika katika ustawi wa sekta ya elimu, afya, huduma ya umeme, maji, ujenzi wa miundombinu ya barabara, mikopo kwa wananchi na mpango wa TASAFU katika kuinua kaya maskini.
TASAF, Mheshimiwa Rais katika huu mwaka mmoja ametuletea jumla ya pesa bilioni 1.7 na 47 181,820. Sekta ya afya jumla tumepokea bilioni 2 milioni 666 606,798. Naenda kwenye maendeleo ya jamii. Hapa maendeleo ya jamii jumla tumepata milioni 517 390,800 kwa ujumla. Utawala tumepokea bilioni 2 milioni 150. Bilioni 2 tayari ziko kwenye akaunti na tumezipokea kwa ajili ya kujenga jengo la halmashauri ya wilaya. Tayari ujenzi umeanza na unaenda kwa kasi pale Rubisu. Bilioni 2 tayari Mheshimiwa Rais ameshatupatia. Na hizi milioni 150 ni kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mkurugenzi ambayo na yenyewe inajengwa hapo hapo Rubisu. Ndugu zangu wadau wa maendeleo, baada ya kusema hizo pesa za utawala, naomba sasa niende kwenye taasisi. Tunayo mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira katika mji wetu wa Nzega kwa maana ya NZUWASA. NZUWASA kwa ujumla amepokea bilioni 2 milioni 240 329,125. Wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA. Hiyo ni taasisi nyingine ambayo inashughulika na maji ya vijijini RUWASA. Kwa mwaka huu wa Mheshimiwa Rais amefanikiwa kutupatia bilioni 4 milioni 449 186,503. Ndugu zangu wadau wa maendeleo, naenda taasisi ya TARURA barabara. Wakala wa barabara vijijini na mijini tumepokea kama wilaya sasa Nzega bilioni 5 milioni 785 na laki sita. Bilioni 5 milioni 585 na laki sita. Sekta ya umeme. Sekta ya umeme tumepokea milioni 550. Milioni 550. Pesa hizi zimetumika kurekebisha huduma za umeme na kuimarisha miundombinu chakavu katika maeneo ya wachimbaji wadogo wadogo walioko Rusu na shule ya sekondari Mwanihala. Lakini pia tumepeleka umeme kwenye miradi mikubwa ya kimkakati eneo la Nyenze, Bukene na Uchama. Ndugu zangu wadau wa maendeleo, nichukue fursa hii tena kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Kwa kutuletea fedha za kutekeleza miradi katika sekta mbalimbali na kuboresha maisha ya wananchi kwa ujumla.
Kupitia fedha hizo ambazo zimemwagika kwa kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan tangu kuingia madarakani, mbali na mkuu wa wilaya kuwaeleza wadau wa maendeleo hasa wananchi kuhusu mchanganuo wa fedha na idadi ya miradi lukuki ambayo imemalizika na inayoendelea kutekelezwa katika sekta mbalimbali. Amesema katika sekta mama za elimu na afya, ujenzi wa madarasa, zahanati na vituo vya afya kwa wilaya ya Nzega imepunguza msongamano wa wanafunzi madarasani na wagonjwa katika vituo vya huduma za matibabu.
Sekta ya elimu, nitoe mfano tu kwa upande wa halmashauri ya mji. Halmashauri ya mji tulikuwa na madarasa 26. Tulikuwa na upungufu wa madarasa 26. Mheshimiwa Rais akatujengea, akatupa pesa ya kujenga madarasa 29. Kwa hiyo tukavuka lengo, tukawa na madarasa zaidi matatu. Kutokana na ongezeko hilo, udahili umeongezeka kutoka wanafunzi 4798 sasa tumefika wanafunzi 5525. Kuna ongezeko la wanafunzi 727. Ufaulu pia umeongezeka sekondari. Kidato cha pili tumetoka asilimia 87 tumefika asilimia 90, na kidato cha nne umebaki 100 kwa 100, na kidato cha sita umebaki 100 kwa 100. Elimu msingi tulikuwa na vyumba, kabla tulikuwa na vyumba 288, tukapewa pesa za vyumba 22, tukawa na madarasa 310. Baada ya ongezeko la madarasa 22, kwanza usajili wa shule shikizi tatu zimekuwa shule kamili, na pia shule moja shikizi iko mbioni kusajiliwa kuwa shule kamili.
Na katika upande wa huduma ya maji ambayo imekuwa ni kilio cha muda mrefu kwa baadhi ya wakazi wa wilaya ya Nzega, Rais Samia Suluhu Hassan amewagusa kwa namna gani wananchi wa wilaya ya Nzega?
Nzega tuna takribani wananchi 700,000, na ukitoa wa hapa mjini, kwa hiyo tumebakiza wananchi wachache sana, na RUWASA saizi wanaenda sasa ni nyumba kwa nyumba kusambaza maji kulingana na pesa ambazo zinaendelea kuja. Huo ni mwaka mmoja tayari tuko 75.5, lakini kufikia sera ya taifa inasema kufikia mwaka 25 tufikia asilimia 85. Sisi tayari tuko 75.5 na wananchi wanaendelea kupata.
Na je, wakazi wa wilaya ya Nzega ambao ni wadau wa maendeleo wanazungumziaje mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan kuwa madarakani?
Napenda kumpongeza mama yetu kwa sababu ni vitu vikubwa amevifanya tangia tulipoona hayati Dr. Pombe Joseph John Magufuli. Kuna vitu amevifanya, lakini yeye amekuja ameviendeleza. Ni vingi tumeona, hususani katika sekta za elimu, sekta za afya.
Na kwa upande wa maji, sasa hivi maji hatusumbuki, maji mengi haina tatizo.